Kuna aina hii ya watu ambao wao huota ndoto kwenye ndoto wakiombea watu wagonjwa wenye shida mbalimbali, wenye vidonda, wenye magonjwa yasiyopona, lakini kwenye ndoto huona, huwaombea na hupona kabisa. Basi elewa maneno haya ambayo nitakusemesha ili kutambua karama hiyo. Unapoota ndoto hii huashiria na huleta taarifa kwenye maisha yako ya kwamba wewe una kipawa cha uponyaji. Kwa hiyo unaweza ukawa umeitwa kumtumikia Mungu ila hujui karama yako ni ipi. Kwa taswira hii na kwa picha hii ya ndoto, basi huelezea kabisa kwamba wewe una kipawa cha uponyaji. Ninayekupatia maarifa haya naitwa Nabii wa Ndoto Pastor Philip Mbasha. Unaweza ukatumia hiyo namba ya simu kunifikia kupitia WhatsApp au unaweza ukanipigia kwa kawaida. Kuota unaombea watu kwenye ndoto ni walemavu wanapona, wana vidonda wanapona, hawazai wanazaa kwenye ndoto. Unaletewa watu wengine wamekufa lakini unaombea wanapona. Nisikilize kwa makini, hicho ni kipawa, hiyo ni karama Mungu ameachilia ndani ya maisha yako. Maana nikisoma maandiko kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Ila Biblia ya Kiingereza inasema Jesus called his 12 disciples to him and give the authority to drive out the impure spirits and to heal every disease and sickness. Hapa tunaona anawaita tu wanafunzi wake, anawapatia amri, the commandment, anawaambia watoe mapepo, waponye wagonjwa, madhaifu yote yaondoke, lakini hajawaelekeza namna ya kwenda kuwafungua hawa watu kwenye hizo shida zao. Sasa hicho ndicho nachotaka nikuelezee. Unaweza ukawa unajiuliza, mimi nina kipawa gani? Kipawa ukiona unaombea watu wanapona, ndicho kipawa Mungu amekuitia. Kuna mahali Biblia inasema Marko 16:18b, Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Mkono wa mtu unaweza ukawa na nguvu ya kuponya, na mtu huyo huwa anakuwa amechaguliwa na Mungu kwenye karama ya uponyaji. Kila mtu anapoitwa na Mungu kutumika, ana karama ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Hii kusaidia kuelewa kwamba wewe hata kama ni mwalimu, hata kama ni mhubiri, hata kama ni nabii, hata kama ni mwana maombi, karama yako ni ipi? Ukiweza kuota hii ndoto, kuna vitu hapa vya kuviangalia ili wewe uweze kuidhihirisha sasa, uweze kudhihirisha kipawa chako, kwa sababu ndoto ukiota usipoishi ni bure. Unapoanza kutimiza kwenye ile ndoto, ndipo unapoanza kuamini kwamba Mungu alisema na wewe. Kitu cha kwanza, mtu ambaye ana karama ya uponyaji, maana ni karama kubwa pia, vita yake huwa ni kubwa sana, hususan asipotembea kwenye maelekezo kama vile Mungu alivyomuonyesha. Unaweza ukaamka ukajiuliza swali, sasa mimi nimeota naombea watu na mimi sina mahala, sijawahi kusimama mahali niombee watu, sina kanisa, nawaombea wapi hawa watu? Nikwambie ukweli na uhalisia. Kitu cha kwanza, ili ufahamu kama una roho ya uponyaji, kipimo cha kwanza ni wewe mwenyewe. Unapokuwa unasikia maumivu, kama ni ya kichwa, ni ya tumbo, usikimbilie dawa kwanza. Weka mkono wako huo huo, weka mahali panapouma, alafu tamka, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa maumivu toweka. Na ninakuhakikishia kama umeota ndoto hii, lazima yale maumivu yatatii, lazima yale maumivu yataondoka. Na yakisha kuondoka, tufahamu kabisa wewe una karama ya uponyaji ndani yako, ndio inayo operate. Sasa nataka nikuelekeze namna ya kumponya mtu uliyemwotea kwenye ndoto. Ukiwa umeota umemwombea mtu ni mlemavu, usione aibu. Siku ukikutana na mlemavu wa aina yoyote anayefanania na yule kwenye ndoto, usione aibu kuweka mikono juu yake, hata katikati ya watu, muombee na Mungu atafanya. Ili uweze kufanya uponyaji. Uponyaji hauwezi kufanyika isipokuwa baada ya kuamka upate muda wa kufunga na kuomba. Namba moja, kufunga na kuomba. Biblia inasema kitabu cha Mathayo 17:21, lakini namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kusali, isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa kumbe kuna magonjwa mengine hayawezi kutoka mpaka wewe upate muda wa kufunga, mpaka wewe upate muda wa kuomba. Unapokuwa unafunga inamaanisha unaenda kufua nguvu. Ndio maana Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Nguvu huwezi ukaipata hivi hivi isipokuwa kwa kufunga. Nguvu ya uponyaji unaenda kuspecialize. Kuna maombi fulani nikikufundisha, kama utapata neema ya kunifuatilia vizuri, nitakufundisha namna pia kuspecialize. Kama unavyoona huyu ni daktari wa figo na wewe unaenda kuspecialize. Mimi nitakuwa kila mwanamke anayekuja mbele yangu aliyetasa akazae. Una specialize mbele za Mungu kwa sababu tayari ndani yako kuna karama ya uponyaji. Kitu cha pili, lazima uangalie namna ulivyomwombea mtu kwenye ndoto. Yale matendo ya kwenye ndoto uyahamishe aje mwilini wakati unamhudumia huyo mtu, Ndipo matokeo yatatokea. Kama uliona umemgusa kwenye bega kwenye ndoto, basi hakikisha hata wakati unamwombea mwilini, weka mkono wako kwenye bega. Kama uliona unamwombea kwa kumzunguka, fanya hivyo. Kama uliona umeombea maji ukampa akanywa, fanya hivyo. Kama uliona umemwombea kwa mafuta, fanya hivyo. Kama unaona vyovyote ulivyoona kwenye ndoto, ndio sababisho la uponyaji katika mwili. Hii iko wazi. Wakati Naamani anakutana na Elisha, Naamani akiwa ni jemedali wa vita, lakini ana ukoma. Elisha anamwambia Naamani, nenda ukajichovye kwenye mto mara 7. Naamani anaondoka anajichovya kwenye mto mara 7, kwa sababu tayari yale yalikuwa ni maelekezo ya kimungu ndani ya Elisha. Kwa Mungu anapokuwa amekuelekeza namna ya kumfungua mtu, ulivyoona umemwekea mtu kwenye ndoto, kama ulimpulizia pumzi akapona kwenye ndoto, basi na huku ukikutana na mtu mwenye shida hiyo, fanya hivyo, itakuwa ni nyepesi sana kufunguka. Uliona kule umeweka mkono wako kwenye paji la uso, mtu akafunguliwa, basi hata huku ukikutana na mtu mwenye shida hiyo, weka namna vile vile ulivyoona, na hiyo itakurahisishia kuleta uponyaji. Sio watu wengi ambao wana karama ya uponyaji. Kama wewe umewahi kuota hivyo, unaombea watu na wanafunguliwa na wanapona, ninakuhakikishia wewe ndani yako una huduma ya kuponya watu. Ila mimi ninafahamu ukiwa na hii huduma ya kuponya watu, vita yako pia itakuwa ni kubwa. Sio vita kwa maisha yanayokuzunguka tu, hata kwenye makanisa utakapoabudu kuna watu watainuka watakupinga. Usife moyo, usife moyo, jipe moyo mkuu, nenda kafanye vile Mungu alivyofanya agano na wewe kwa njia ya ndoto. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 10, Mungu anaweka agano na Musa. Labda nikupe mstari huu kusaidie kujua kipawa chako kinatakiwa kikue kiasi gani. Mungu anamwambia Musa akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa katikati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendealo. Kuna miujiza utaifanya hata wewe mwenyewe utashangaa. Yaani wewe mwenyewe utashangaa, sasa imekuwaje hili limewezekana? Kwa sababu Mungu anakuwa na kusudi la kufanya kwenye maisha yako. Labda nikupe ushuhuda, wakati mimi naanza kuombea nilianzaje? Nilikuwa Mungu ananisemesha kwa habari ya kuponya watu, ila siku hiyo nilikuwa ninaumwa mwenyewe kichwa. Kichwa kikawa kinaniuma sana mida ya saa 10. Nikavumilia paka inaenda saa 12 kasoro. Nikajisemea moyoni nikasema, ngoja niende duka la dawa ili nikapate walau panado au dawa za maumivu yoyote ile niweze kumeza. Wakati nimefika kwenye duka la dawa nikamkuta mama mmoja na mtoto kama wa miaka 11 amekaa pale. Nikawauliza, mama samanini, muuza duka yuko wapi? Kaniambia ametoka na sisi tunamsubiri. Nikawauliza, kwani mama nyie mna shida gani? Wakati namuuliza vile mama kabla hajajibu nilikuwa tayari nina taarifa. Yaani kuna ndoto niliota ni kama mwezi umepita. Niliona ninamwombea mtoto kama yule yule ambaye ninamuona pale. Yule mama akaanza kunielezea, akaniambia mwanangu huyu anasumbuliwa na degedege, kuna homa zinamkamata, tumezunguka kila mahali. Mama akaongea akanielezea shida na changamoto nyingi, magonjwa yamekuwa mengi ndani ya mtoto. Lakini nikikumbuka kwenye ndoto yangu nilikuwa namuombea mtu ambaye alikuwa na kifafa, ila ni mtoto wa lika lile. Nikamwambia mama yangu, samahani, je, unaweza ukaniruhusu nimwombee binti yako? Yule mama akaniambia, kwa mambo ya Mungu mimi sina la kupinga, wewe muombee tu, haina shida. Wakati ninaweka mikono yangu juu ya yule mtoto, nilisikia kichwa changu kama nimemwagiwa maji, kichwa kikapoa dakika ile ile kabla sijaomba. Nilipoanza tu kuomba, tukio pale kwenye duka la watu kwa mbele, nikaomba, nilipoomba nikamaliza, yule mtoto mapepo yakaanza kuongea pale, sisi tulitumwa tumefanya hivi. Nikaomba, nikaomba, nikamaliza. Yalipofunguka tu pale, mama yule akasema basi mimi hata sinunui tena hizo dawa, ngoja niende nyumbani. Siku imepita ya kwanza, ya pili, siku ya tatu yule mama akanipigia akaniuliza, samahani mtumishi wa Mungu, maana tumekutana pale, maana namba yangu nilimpa. Akaniambia tumekutana pale, sijui hata unakaa wapi. Nikamwelezea. Kaniuliza wewe ni mchungaji? Nikamwambia mimi sio mchungaji. Yule mama ndio akaniunganisha na baba mwingine alikuwa na kisukari na pressure inamsumbua. Nikaenda nikamwombea yule baba, alikuwa ni mstaafu wa jeshi. Mungu akamponya kisukari kabisa, akaenda akaverify ni mzima. Alipoona amepona, yule baba ndo mtu wa kwanza kunipatia sadaka ya eneo ambalo hilo ndipo nilipoanzisha kanisa langu la kwanza. Kwa kumbe njia za Mungu akiwa anakuonyesha wewe kipawa chako, karama yako, Usione aibu. Muda ule mimi naumwa kichwa, kumbe hakikuwa kichwa, ila ni Mungu alikuwa ananikutanisha na mtu ambaye niliwahi kuonyeshwa, ambaye anahitaji aponywe kupitia mikono yangu. Kwa Mungu akiwa amekuonyesha kuwaponya watu aina fulani, usione aibu katikati ya watu, nenda kawaponye. Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mwovu akakitwaa. Kama umepewa karama ya kuponya, usiache chini, maana saa inakuja adui naye anaitaka, waganga wa kienyeji nao wanaitaka, waponye kwenye vilinge vyao. Nafahamika nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha. Namba hiyo ya simu inaweza kukufikisha mahali mimi nilipo. Barikiwa sana, nina